Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 3 mwezi wa 6 tunazindua saluni yetu ambayo ni Temeke Sweetheart Beauty Saluni. Tunamkaribisha Dazai hapa ndo atufungulie saluni yetu. Tunawakaribisha watu wote, tunaomba mtusapoti, mtupokee. Karibuni sana.
Nikaribisha shoga yangu, nimependa mandhari ya saluni kama mnavyoniona jamani. Kijiwe Nongwa nafikiri mnanijua vizuri nyuso zangu. Lakini leo baada ya kuambia bwana Kijiwe Nongwa tuna saluni yetu tunataka wewe ndo tufungulie. Basi na mimi bila kuchelewa kutoka Kijiwe Nongwa mpaka hapa TMK Sweetheart Beauty. Jamani, mnavyoniona mambo yamekuwa mazuri, nimependeza, nimeng'aa, mwanamke wa mjini. So unakwenda saluni haieleweki, lakini uzuri wa hapa kufika na kufika, kwanza nimepewa kinywaji Kijiwe Nongwa, nimekaribishwa na kinywaji. Kwa hiyo pili wakarimu, maana sio unapodoa na mtu anayekupodoa sura yake haieleweki. Unakuta warembo shoga yangu mpaka mwenyewe unapata moyo kusema mimi kweli nataka nipodolewe. Kwa cha kwanza nilichokipenda katika saluni hii, kwanza mandhari yake, pili safi, iko vizuri, wanaopodoa nao vile vile Mwenyezi Mungu hapa mashallah. Maana unakuta mtu anakupodoa uso mweusi, yeye mwenyewe anaweza kusema hapa nitatoka na sura nzuri kweli hapa au nitatoka na uso mbaya. Kwa hiyo jamani, nashukuru sana. Na kingine ambacho nataka kuwaambia warembo wenzangu wa Tanzania, maana wanawake tunapenda kujipodoa. Jamani, karibuni sana hii saluni, ni nzuri. Kwanza mwenyewe ukiingia unasema kweli nimeingia kwenye saluni, na ukipodolewa utasema kweli nimepodolewa. Bibi, uso huu wangapi ukiangalia? Huu uso wa kwanza huu. Mwenyewe na nyuso zangu nafikiri mnanielewa na Easter. Lakini leo nikasema Kijiwe Nongwa na zawadi kama hii, nafasi kama hii siwezi kuichezea. Kwa hiyo nakushauri mwanadada, mwanamama, shughuli ndio hizo, mwezi wa 6 ndio mambo yanakuwa bling bling. Kama unavyojua Kijiwe Nongwa na jambo langu mwezi wa 6. Kwa hiyo nakuja hapa na wanakijiwe wenzangu tuje kujipodoa jamani. Wala usiogope ukasema oh, sio labda kaenda Kijiwe Nongwa, sio milioni aka. Unapodoa kwa bei nafuu tu, ambaye uso wako hata kama una uso shoga yangu uliokuanguka hapa unaekuwa msasa unakuwa mzuri. Maana kuna mtu anasema kila nikienda saluni jamani uso wangu ukae vizuri, sio mara shavu linaenda upande, mara pua inakuwa ndefu. Hapa shoga kama una dogo mkubwa unakuwa mdogo. Kama una pua ndefu shoga yangu inachongwa inakaa vizuri. Kama unavyoona Kijiwe Nongwa dada hapa. Yaani leo atanijua anijue leo Kijiwe Nongwa. Kwa hiyo jamani, karibuni saluni mpya, wafanyakazi wapya, wafanyakazi kama mnavyowaona wako vizuri. So unapodoa na mtu anuka shombo, lakini hadi wana manukato fulani mimi Kijiwe Nongwa mpaka nimeona raha. Yaani nikigeuka hivi nageuka kwa raha. Kwa jamani karibuni mjipodoe. Hivi mlisema hapa kuna mambo nimesahau jamani. Tunaweka hadi kope, kucha, shoga yangu. Yaani hapa uko full. Ukija kwa mara kwa kwenye harusi, ukija Nongwa si kope unawekwa mama. Ukitaka kucha za mguu za mkono shoga yangu, ili kwenye shughuli ufanye mikono hivi bibi. Hapa vinapatikana vyote. Au sio shoga yangu? Saluni pambe jamani. Yaani ni nzuri nywele kama unaona mimi kidogo nimekuja nywele zangu zile za moto zile. Lakini hapa uzuri wake nikapata nywele yangu nzuri kwa bei yangu mwenyewe nafuu, nimeweka nywele yangu bibi ngali ngali. Leo mume wangu anaweza kanipita. Hajanizoea hivi, tukapishana. Kwa jamani karibuni warembo mliokuwa maeneo haya Temeke, mnakaribishwa. Uzuri wake hapa kapsheni chini mtaelekezwa mpaka hapa saluni unafika. Na namba za simu mtaziona hapa.
Sana kwa Dada Zai Kijiwe Nongwa kwa kuwa moja ya wakilishi.
Ndio.
Nina swali kuelekea kwa bosi Rahma. Uliwaza nini mpaka ukaamua umteue dada Zai awe ni moja ya mwakilishi wa hii saluni?
Nimemchagua yeye kwa sababu yeye anatusapoti sana kazi zetu. Yaani sitaki kueleza mambo mengi sana, ni anasapoti pia anapenda tunachokifanya.
Jamani ndio hivyo kama nilivyosikia. Bibi Rahma kwanza ni rafiki yangu. Kwa hiyo alipoamua kwamba mimi nifanye kitu gani, mimi nikamwambia kizuri ni urembo. Maana wanawake siku hizi tunapenda urembo. Kwa hiyo nikamshauri kama shoga yangu, fungua saluni yako, na kweli kaifungua, mwanamke kaweza. Maana unaambia mwanamke mwenzako akifanikiwa au akiweza kitu utakuwa umpongeze. Wanawake atakuwa tupendane. Kwa mimi aliponiambia Zai, mimi mambo yangu yashakuwa vizuri, saluni iko vizuri, nikasema hapana, lazima nije kumsupport mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo nafikiri yeye mwenyewe kwanza anafuatilia kazi yangu na yeye. Kwa hiyo mimi nimefurahi, kwanza ni mdau wangu. Kwa hiyo nikaona ya nini mdau wangu nimwangushe. Kwa hiyo hicho ndo cha kwanza ambacho Bibi Rahma mimi ambacho ameona kwamba Kijiwe Nongwa nataka haje kunifungulia saluni yangu.
Okay, Dazai, ushawahi kufungua saluni zingine au hii ndio ya kwanza tu kufanya uzinduzi kama hivi?
Yaani mimi ni saluni nyingi sana nimefungua, nafikiri watu wengi wananifahamu na wanaista wanajuaga. Kijiwe Nongwa kama nina uso wa kwanza tu wanajua Zai katika kufungua saluni, maana sio rahisi ZAI Kijiwe Nongwa ile mara kwa mara. Kwa hiyo nafungua hadi mikoani, niliendaga Dodoma, kuna mtu akafungua saluni yake kubwa akaniita nikaenda, yani ni nyingi tu. Na huyu kwa sababu ni shoga yangu, mdau wangu, nikasema na mwenye bila kuchelewa, leo lazima na mimi nije kufanya pambe. Na kweli imekuwa pambe. Mimi mwenyewe mpaka najiogopa kwenye kioo. Uliona wapi uso wako mwenyewe unaogopa kwenye kioo? Kwa mwanamke kubadilika inawezekana. Asa kaza nyumbani kila siku nashika tama, mimi sio mzuri, shoga yangu uzuri unao. Hujawekwa tu makeup, njoo hapa. Mambo ya Temeke Beauty utapendeza. Utaonekana mwanamke wa mjini. Saa nyingine wanaume watuchoka, kila siku uso huo wanachoka. Lakini mwanamke atakuwa ubadilike, mume akushangae, aone leo vipi, lakini mambo mazuri yote kama nilivyosema. Huje hapa saluni kwetu. Yu wapi Temeke?
Temeke Sweetheart Beauty Salon.
Kwa sauti msikike Temeke.
Temeke Sweetheart Beauty Salon.
Ukienda sehemu nyingine ukikobolewa uso useme Kijiwe Nongwa sijamsikia. Kwa hiyo habari ndio hiyo, mambo ya uso unapendeza. Mwanamume atakuwa uso wako asiuzoee. Leo una uso huu, kesho una uso huu jamani. Haya, nangoja maswali.
Nongwa, unaposema kwamba uso wako ni wa kwanza, yaani unamaanisha kitu gani sana sana? Uso wako ni wa kwanza.
Hey, mimi nina nyuso nyingi kaka. Na uso wa usiku mimi, na wa mchana. Na wa usiku kanikuta akasema kama nimetoka kufiwa na mume. Kasema zai ametoka kulia. Zote nyuso zangu mimi. Na kuna nyuso za furaha kama hizo unazoziona hapa nikitoka hapa wanijui napita hivi. Kwa ndio maana wenyewe wanajua. Kwa mwenyewe nikiamua kujiweka uso wangu mwenyewe nautaka mimi kama nyani, si ngedere, mimi mwenyewe ninavyojitaka. Kwa hiyo sitaki watu wauzoe uso wangu. Ndio maana nikasema wanawake wenzangu wa Uswahilini na wenginewe, utakuta mtu ana hela lakini utaubeli hata kwenda kufanya makeup. Mimi uso wangu haupendezi, hakuna mtu asiyependeza. Hakuna mtu anayemkataa makeup, tusiongopeane jamani. Mtu anakwenda kwenye shughuli utasema mlinzi. Wenzako wote wapendeza peke yake uso fi. Kwa hiyo jamani, wanawake wenzangu tupendeze. Utajua kama mimi ndio ile Kijiwe Nongwa Uswahilini. Unanipita bibi wewe. Kwa hiyo ndio hivyo.
Hivi kimtani mtani kwa mfano sasa unapoingia mtaani kwako wewe hapo, watu wanakuchukuliaje kama ZAI Kijiwe Nongwa ambaye mtu wa maneno sana mengi mtaani mtaani, kuna mabinti wengi wanajichanganya, labda wakiingia kwenye kuna nani zako unachukuliaje au unachukuliaje?
Yaani kwanza wananijua kwamba huyu ni mtu aina gani. Sio marafiki tu, hadi wanaume wazee wote wajua mimi ninapoingia mwenye kijiwe changu, kwa sababu sitaki ile mbambamba. Na mtu anapoingia kwenye 18 zangu kama nimemshinda bora, yani bora nifanye lolote mradi langu riziki. Sasa mimi mtu wa Uswahilini napenda umbea, ugomvi, Kila unachokiona wewe Waswahili wanachokipenda mimi ninacho. Kwa hiyo Waswahili wenzangu tunajuana vizuri tu. Wanajua Kijiwe Nongwa hapendi hichi, hapendi hichi, Yani ndo niko hivyo. Ila Kijiwe Nongwa ni mstaarabu, kama ona kwa mstaarabu. Sio, unanielewa?
Ndio.
Lakini ukiletea ubaya na mimi nakuletea ubaya. Duniani hatuishi kwa omba upole, ama utaonewa. Uswahilini pagumu. So nyie mloza maisha ya kizungu mtakutia kofi na mnapiga la pili. Kwa hiyo sio utaumia bila kujipambania mwenyewe.
Vyakula vyetu vile vile, mixer miguu ya kuku, vichwa nini.
Miguu ya kuku miutumbo.
Zai kila kitu unapeleka.
Mimi nakula utanijua kwani tumbo kioshi, utajua kwamba nimekula kitu gani. Naweza kula miandazi yangu hapo akanikuta sehemu kwa yule mama anakula biriani. Kwa hiyo uzuri wa Mwenyezi Mungu alipotufunga tumbo halina kioo, tungeonyeshana kioo tungekimbia. Kuna wengine hapa sikula kwa na bamia, utajua?
Kwa hiyo Dazai,
Huwezi jua.
Huku mtaani kwetu almost kwamba saizi kuna biashara ya mikopo. Wanawake wengi wanachukua mikopo na mwisho wa siku wanaenda kutunzana.
Ndio.
Je, ukiwa kama mwakilishi wa hii saluni na ukiwa kama pia balozi wa kitaa chako, unawashauri nini wanawake wenzio kuhusiana na labda vyanzo vya kufungua biashara au chochote kile ambacho wanaweza wakifanya endapo wakichukua hiyo mikopo?
Ndio. Oh, kweli unachokiongea Uswahilini sasa hivi tumekuwa na yani na mtetemko sana wa mikopo. Wakina mama wengi tumeingia kwenye mikopo, tunanyang'anywa vitu vya ndani. Utakuta mtu kanunua vitu vyake, mwisho wa siku analala chini kana eda. Mwingine naye aenda kuchukua mkopo, anamfurahisha jirani, kanunue kitanda, kati ya mwenyewe analia mkeka. Kwa hiyo mambo haya yamekuwa mengi sana sana sana, na mara nyingi sana wanawake ni wabishi. Yaani mtu yuko lazi aonekane kwenye shughuli, ye mama shughuli, lakini ukiangalia watoto wake kaptura makalio zimeisha, utasema wanagaga kwenye lami. Yaani hata kuwapenda watoto wao kuwanunulia nguo hamna. Mwanamke ukimkuta kwenye shughuli, ukimfuata nyuma pazia anapoishi, unaweza ukacheka ukalia. Lakini mimi naomba kitu kimoja tuongee, tuambie tu ukweli.
Wanawake wenzangu, mambo ya kopa mikopo ya kutunzana shapitwa na wakati. Ni bora uchukue mkopo wako ukafungua saluni yako. Mbona ukafungua saluni yake inamuingizia kipato, na hata wenye mikopo nao waangalia watu wa kuwapa. Wewe unampa mtu mkopo anakucheza ngoma jamani. Kesho na kesho kutwa unakuja kubeba mikunguni. Mama mwingine anataka kumchukua vitu vyake na mikunguni, unaenda kuitia ofisini. Siku hizo ofisi inatolewa viti nje. Ukiuliza kunguni, mnachukua mijombo ya watu mnaita ofisini. Kwa hiyo mimi nachoomba wanawake wenzangu jamani, tufungueni mabiashara, tukopeni mikopo tufanye biashara. Mambo ya kutunzana, mambo ya kununua sijui dhahabu, misilva ishapitwa na wakati. Unajaza masikio silver, rejesho una kulipa, unazalilika. Watu sasa hivi wanakufa na pressure. Mimi naona uswahili mtu kunyang'anya vitu vyake, mume wake amwambia kama kachukua mkopo. Kwa hiyo mnaachika kwenye ndoa kwa ajili ya vitu vidogo tu, wakati ungechukua hela yako, ungefungua saluni yako, ungefungua biashara yako, maisha yangeendelea.